Katika bandari ya Mombasa, mamia ya magari yamerundikana baada ya kuzuiliwa na halmashauri ya utozaji ushuru nchini, jambo ambalo limepelekea waziri wa viwanda Henry Kosgey kutakiwa kufika mbele ya tume ya kitaifa ya kupambana na ufisadi kueleza anayojua kuhusiana na usafirishaji wa magari hayo.
I came here to look at the importation of cars, the exemptions, to counter check and verify what they have.
Kulingana na sheria ya Kenya, magari yaliyozidi miaka 8 tangu kuundwa hayaruhusiwi nchini ila kupitia idhini ya waziri wa viwanda. Na inaarifiwa kwamba kupitia idhini yake takriban magari 3,000 yalisafirishwa kuja nchini, madai ambayo amekanusha kwa kusisitiza kuwa magari 186 ndio yaliyozuiliwa na baadhi ya magari hayo yanamilikiwa na raia wa Kenya ambao wamekuwa wakiyatumia katika nchi za kigeni na ambao sasa wanarejea nchini. Lakini je, alithibitisha vipi magari hayo yalikuwa yakitumiwa na Wakenya hao? Na je, mbona yakaruhusiwa pasina kutozwa ushuru? Ina maana kwamba kuna ufisadi unaozingira usafirishaji huo?
That's something you need to ask them. I cannot answer for CASA.
Ni hapo jana tu ambapo mjadala ulichacha bungeni, waziri huyo akituhumiwa kwa kukiuka mamlaka yake kwa kuruhusu magari makuu-kuu kuingia nchini bila hata stakabadhi za magari hayo kuchunguzwa.
Given exemption, particularly to people who imported cars but took a lot of time to register and therefore exceeded the 8-year rule, maybe 9 years or 10 years, and they have already paid duty.
Because once you have paid your duty and you have paid your judges, it's so obvious you have the car registered. So that's not the reason.
Na kulingana naye, raia wa Kenya walioleta magari hayo wamekuwa wakitozwa ada maalum tangu mwaka 2008, jambo ambalo halikupokelewa kwa urahisi, waziri huyo akidaiwa kushirikiana na maafisa wengine kujinufaisha kupitia usafirishaji huo kinyume cha sheria. Na huku Wakenya wakisubiri kupata jibu, swali wanalojiuliza ni iwapo waziri huyu ni miongoni mwa waliotajwa na tume ya kupambana na ufisadi kama walio chini ya uchunguzi kwa tuhuma za ufisadi, na iwapo kesi hii ndio inaelekea kumsulubisha. Zubeida Koome, KTN Leo.